Okay, Dogo Patten bwana, once again baada ya ukimya wa kipindi fulani hivi, you feel me? Sasa Dogo Patten bwana ameweza kuja na ngoma yake mpya. Katika mwezi huu wa mwezi wa 12 tukiwa tunaelekea kufunga mwaka huu 2025. Yeye Dogo Patten akasema basi usipite hivi hivi. Akaamua kutuachia ngoma yake ambayo inaitwa Nishike Mkono. By the way, hii ni official video pale kupitia channel yake ya mtandao wa YouTube. Yamepita masaa 7 tangu Dogo Patten aweze kuachia track yake hii mpya Nishike Mkono, na mpaka muda huu imefikisha zaidi ya watazamaji 34,291. Sasa ukilinganisha na muda ambao Dogo Patten alikaa kimya na hichi ambacho amezidi kukifanya sasa hivi, namba zinaonekana kusogea, sio mbaya, kwa sababu wasanii wanapopotea kwa kipindi fulani ni ngumu sana kurudi na upepo ambao basi walikuwa nao kipindi ambapo walianza kutoa project. Lakini kwa Dogo Patten yeye imekuwa sio hivyo. Dogo Patten amerudi kwa kishindo sana. Sasa baada ya Dogo Patten kuweza kutoa track yake hii ambayo inaitwa Nishike Mkono, King of Singeli Dulla Makabila ameweza kuappreciate pakubwa sana ngoma na ubunifu ambao ameweza kufanya Dogo Patten. Tunafahamu ya kwamba Dogo Patten ni miongoni mwa wasanii wa Singeli ambao wanaotendea haki mziki wa Singeli, wamekuwa ni wabunifu sana kwenye masuala ya video, hata style yao ya flow, melody wakati anarekodi ngoma yake. Sasa Dulla Makabila bwana ameweza kuappreciate na kuweza kumpatia sifa Dogo Patten kwa kusema ya kwamba hakika hivi ndio tunatakiwa kufanya. Lakini yeye Dulla Makabila kuishia hapo, aliweza kumtagi bwana mwimbaji mwenzake wa muziki wa Singeli ambaye tunafahamu kwa jina la Meja Kuta. Tunafahamu wawili hawa hapo kati walikuwa na kuvimbishiana misuli fulani, na sasa yeye Dulla Makabila akasema Meja Kuta unabidi ujifunze kwa Dogo Patten cha kufanya. Sasa inaonekana kabisa ya kwamba yeye Dulla Makabila kwenye moja au mbili ameweza kuikubali ngoma ya Nishike Mkono ya kwake Dogo Patten once again, baada ya kupita kipindi cha almost miezi miwili tangu apotee kwenye game, lakini finally yeye tayari Dogo Patten ameona huu ndio wakati sahihi. Ni mwezi ambao tunafahamu kwamba tunaelekea kufunga mwaka. Huu ndio ule mwezi ambao mwezi wa 12 mambo ni mengi sana katika kufunga mwaka. Yeye Dogo Patten hakutaka kukaa kimya, akaona ni heri basi atuachie goma la Nishike Mkono, na Dulla Makabila baadhi yao ameweza kuappreciate na ameweza kumpatia maua yake. Lakini pia hata baadhi ya mashabiki wa Dogo Patten walionekana kummiss sana Dogo Patten baada ya ukimya mrefu mno sana wa miezi miwili. Lakini sasa finally ukitembelea pale katika ya YouTube channel yake Dogo Patten, baada tu ya kutoa video hiyo kwenye upande wa comment, mashabiki wengi wameonekana kummiss Dogo Patten baada tu ya ukimya wake wa muda mrefu, lakini finally tayari amekwisha toa ngoma na baadhi ya mashabiki wameweza kuappreciate project yake mpya ya Nishike Mkono na kuikubali kabisa na kuipokea kwa kufunga nao mwaka huu wa 2025. You feel me? Pia hata wewe pia kwenye upande wa comment unaweza kuweka comment yako. Je, wimbo wa Nishike Mkono kwake Dogo Patten baada ya ukimya mrefu umepokea kwa asilimia ngapi? 2, 3? You feel me? Weka comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Fim Online. Mpaka pale baadaye. Bye bye.